AFCON Qualifiers 2025 Tanzania dhidi ya Ethiopia, na mchezo umetamatika kwa 0-0 kwa pande zote mbili. Umeushuhudia mchezo wetu wa kwanza wa kufuzu AFCON Morocco 2025. Pengine kuna utofauti gani hasa umeuona siku hii ya leo baada ya majina mengi tuliyoyazoea kuyaona kutoyaona siku hii ya leo?
Kitu kibaya tu ni kwamba hatukushinda, lakini kukosekana kwa majina sio kitu yani kisiwe topic. Tutakuwa tuwatendee haki hao walioitwa. Wachezaji wote wanaoitwa ili mradi tu ni Watanzania na wanacheza mpira, makocha nao tuwaheshimu, wamewaona na wamewafuatilia, hamna shida. Ila mchezo wenyewe tungeweza kucheza vizuri zaidi ya hapa, tungeshinda. Naona tulianza kama tuko too defensive. Timu yetu iliyoanza ilikuwa ina watu ambao ni yani wenye asili ya ulinzi zaidi kuliko kushambulia, walikuwa wengi sana. Usitegemee kama mtakuwa kuna flow nzuri, ni kama tulikuwa tuna hofu fulani hivi. Alafu ni kama hatukufanya research ya kutosha kwa wapinzani wetu, kwa sababu inajulikana Ethiopia mchezo wao ni pasi fupi fupi nyingi. Sisi tuli opt kwa direct superb, lakini hatukuikamilisha hiyo direct tuliokuwa nayo. Mipira mingi ilikuwa inapotea bila kufika maeneo. Lakini against all odds tungeweza kushinda mchezo.
Lakini chances created zilikuwa nyingi sana Zaka.
Ndio maana nasema tungeweza kushinda huu mchezo.
Ni wachezaji walikuwa na uoga.
Hapana, mambo hayawi tu. Sio kila siku mambo huwa yanakuwa. Wakati mwingine mnacheza vizuri, mna dominate game, mna create chances nyingi, lakini mambo yanakataa.
Kundi letu ni gumu kidogo, tuna DR Congo, tuna Guinea. Mchezo wa kwanza nyumbani tunapata alama moja, tunamfuata Guinea. Hauoni hapo inazidi kuwa changamoto kubwa kwa Taifa Stars?
Unaposema kundi gumu, sio kwa sababu wale wengine, na kwa sababu na sisi pia tumo. Kwa huo gumu na sisi pia tunao. Kwa hiyo kama hawa wamekuja wametoa sare hapa, wamekuja kutuonyesha ugumu, na sisi tutakwenda kuonesha ugumu wengine sehemu nyingine. Hakuna walkover kwenye hili kundi. So kinaweza katokea chochote katika mchezo unaokuja.
Kuna namna ambavyo umeuona mchezo huu kuelekea mchezo ujao tunaweza kufanya vizuri zaidi. Wapi makosa yalifanyika kuelekea mchezo ujao ili changamoto ziweze kutatuliwa?
Ni maamuzi ya haraka tunapovuka, tunapoingia kwenye final third, tuchangamke zaidi. Alafu kama tunakuwa na watu wachache pale, unafahamu eh? Na mikimbio inakwenda against the move. Kuna wakati mpaka Fei alikuwa analalamika, ameshika mpira pembeni, striker ambaye alimuonesha anakimbia, alikwenda upande mwingine kuliko kumuonesha huyu kwamba nipasie hapa.
Lakini wao kutokufanya vizuri ni kama inawapa sababu mashabiki wengi kuwakumbuka wale tuliowazoea kuwaona.
So hiyo sijui mimi nikiwa mmoja wapo wa shabiki nimeshaona hata wale wamo na tunafungwa na hatuchezi vizuri. Haya mambo yanatokea tu kwenye mpira. Leo tumecheza tungeweza kushinda na hizo stories singekuwepo. Labda mtu aniambie kwamba katika wachezaji ambao hawakuwepo hapa, lini ambao walikuwepo na hatukuwahi kupoteza? Yaani kwamba tangu wamekuwepo kwenye timu hatujawahi kupoteza au hatujawahi kutoa sare.
Wanasema kwamba unamwacha Msuva hata kama ana timu unamweka Kibabage. Pengine angekuwepo tungepata matokeo zaidi.
Namheshimu sana Msuva, lakini simkosee heshima Kibabage. Kwa hiyo nadhani iishie hapo hapo. Sio, umenielewa? Tusiwavunje moyo wachezaji wetu. Tusijadili nani kaitwa nani hajaitwa. Tusijadili hiyo kitu. Mbaya sana. Kwa sababu ngoja kwanza nikueleze.
Lakini nafasi bado iko wazi.
Hata Msuva alipoitwa kuna watu waliachwa. Si ndio hivyo inakuwa? So hamna haja, hakuna hoja ya msingi sana kwenye nani kaitwa nani hajaitwa. Cha msingi tulikuwa tushinde mchezo huu, hatujashinda, tunashinda mchezo ujao inshallah.
Lakini mwanzo alisema alama 9 nyumbani.
Hii ni mipango, lakini sio kila mpango unakuwa. Wewe unapanga lako, Mwenyezi Mungu anapanga lake, wapinzani wanapanga lao. Si ndio iko hivyo maisha? Yeah, nadhani.
Kwa namna ambavyo umefuatilia mchezo, umebaini tatizo gani ambalo, sababu gani ambayo tumepelekea kupoteza labda mchezo wa leo, labda kwa kupata alama moja,
Da, tumepoteza.
kwa kupata alama moja?
Hatukufunga goli tu la ushindi, tungeweza kufunga tungeshinda. Lakini hatukufunga na tulikaribia kufunga, tulipata nafasi za kufunga hazikuwa. So usipofunga huwezi kushinda mchezo. Na ndio hicho kuwa.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.